E bwana, mambo vipi? Hapa ni Ezekiel Kuhoga na leo tunakutana mara nyingine tena kwenye session yetu ya Consulting Desk ama dawati la ushauri. Sasa leo nataka nijadiliane na wewe kuhusu kitu kinaitwa kuwaza nje ya box ama thinking outside of the box. Na inabidi discuss hili kwa sababu pia nimekuwa nalitaja sana kwenye baadhi ya video zangu. Na in fact sio mara ya kwanza nimeshawahi kujadili. Kuna video ambayo nimeita the real meaning behind the word thinking outside of the box, na nilitumia lugha ya Kiingereza kuweza kudiscuss ila nikawa nimeona ni vyema kama nitakuja kuridiscuss tena kwa lugha ya Kiswahili, nikiwa nimewalenga zaidi hasa vijana wa Kitanzania. Kama ambavyo wanasema siku zote Consulting Desk, walengwa wangu wakubwa ni vijana kuanzia miaka 10 mpaka 25. Na nafahamu kwamba mara nyingi kwa majority kwenye utaalam ama niite fluency kwenye lugha ya Kiingereza bado huwa sio nzuri sana, au sio? Lakini kabla sijaanza, cha kwanza ningependa ku appreciate sana wale watu ambao wamekuwa wakinifikia aidha kwa message ama kwa WhatsApp call ama kwa simu za kawaida, wakijaribu kutoa maoni yao na comment mbalimbali kwenye kazi zangu ambazo nimekuwa nazifanya hapa. Yani nina appreciate vibaya sana kwa sababu ni kiu yangu kuweza kuhakikisha kwamba mbali na kuongea ujumbe ambao ninadhani unafaa, lakini nikawa ninafanya kwa njia ambazo zinakuwa ziko effective. Kwa hiyo wako watu ambao wamenicheki kwenye namna ya lugha ninavyoongea, watu ambao wamenicheki kwa namna ambayo naongea, sio kwa ubaya. Na hii ni kuanzia kwa kaka yangu Ibrahim mwenyewe, amenisaidia sana kuweza kulitengeneza namna ya kuwa presentable, kuwa enthusiastic. Wanasema wako kama kuna ndugu yangu mmoja sikumbuki jina lake, amenicheki kwenye grammar namna ninavyoongea. Wako ambao wamependekeza kutumia Kiswahili pure na vitu kama hivyo. Na ninachoweza kuwaambia ni kwamba nafanyia kazi, natamani niwe nifike kwenye ile modo ambayo wengi mmekuwa mnatamani, ambayo iko acceptable. Yes, lakini ndio nimeanza. Na Les Brown anasema kwamba it is okay to do bad as long as you are improving. Yani kwamba as long as you are start, it's okay to do bad until you know how to do it well. Sawa. Kwa hiyo na mimi nimeanza hapa, ninaamini nakuelekea nitakuwa nikiimprove taratibu, au sio? Lakini pia kwa wewe ambaye umekuwa unanifuatilia na bado hujasubscribe, nikukumbushe kusubscribe ili uwe unapata video mpya zikitokea uwe unaweza kuziona. Lakini pia hapa pembeni hapa kuna kaalama ka kengele fulani. Ukiminya kwa kaalama ka kengele, video kila inapotoka lazima upate notification, au sio? Kwa hiyo ukiminya kwa kengele utapata notification kila video mpya ikiwa inatoka, unakuwa uko up to date. Lakini usisahau kulike video kama ujumbe unaupenda. Hii ni form of communication ambayo ni ya haraka sana ya kuweza kunijulisha kwamba ninachokifanya ni kizuri na watu wanakikubali, na hii pia inanitia moyo kuhakikisha kwamba naweza kuendelea mbele, au sio? Ila pia usisite kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Hebu tujitahidi ili wote tuongee kwa lugha moja, tuongee vitu ambavyo tuna uhakika kwamba vitatujenga kijamii, au sio? Sasa iko hivi kwenye hii kitu ni kwamba watu wengi wamekuwa wanatumia neno think outside of the box bila kuelewa context hasa ya hili neno think outside of the box. Kwanza box lenyewe ni kitu gani? Na leo ndo nataka nikuelezee hicho kitu, sawa? Sasa kabla sijaanza kuelezea box lenyewe ni nini, nataka turudi hatua 2 3 4 nyuma, au sio? Kwenye video ambayo imepita, na nitaweka link yake kwenye description area ili kupata hiyo link ambayo ya video ambayo nilishaongea, utaklik kuna neno limeandikwa more chini ya hii video maeneo ya hapa. Alafu ukiklik more kitafunguka kieneo fulani ambako utakuta huwa kuna space mara nyingi, na naweza nikaweka link nikaweka maelezo mbalimbali, sawa. Kwa hiyo nitaweka hiyo link hapo. Sasa kwenye hiyo video nilisema kwamba ziko aina tatu za kuwaza. Hizi ni category ambazo mimi binafsi nimeamua kuziweka. Ya kwanza nikaita ni analytical thinking, na ninatumia Kiingereza kwa sababu sijui nakosa lugha nzuri ya Kiswahili. Inawezekana yapo maneno lakini mimi siyajui. Kwa kuna analytical thinking ama labda uwazaji wa uchakatuaji. Sawa. Hii analytical thinking ni tu uwezo wa mtu kuchagua Suluhu ya haraka haraka ili kupata matokeo ambayo yeye anayategemea ama anayataka. Sawa, mfano mmojawapo ambao nimeutumia kwenye video iliyopita ndo kama hivyo kwamba tuchukulie unaendesha gari, au sio? Halafu ghafla gari ikazima barabarani. Unafanyaje? Unafanyaje? Je, utapiga simu kama ni mwanamke labda ndo mpigie mume wako mwambie gari imezima? Je, utaulizia wale watu kwamba jamani kuna fundi hapa jirani aje nisaidie kucheki gari? Je, utawapigia insurance company? Sasa pale ule mchakato wa kuanza kuchagua kwamba nifanyaje, ile tunaita analytical thinking, ama ni unawaza kwa kuchakatua machaguo kadhaa ya suluhu ambayo wewe unadhani yatakuwa ni convenient, yatakuwa yanafaa kwa wakati huo. Inawezekana ikawa sio solution ambayo ni best, lakini inafaa kwa wakati huo, au sio? Hiyo naita analytical thinking ama kuwaza kwa kuchakatua. Lakini aina ya pili ni creative thinking. Creative thinking yenyewe tofauti yake na analytical thinking ni kwamba katika analytical thinking mara nyingi utajua suluhu kutokana na experience na training, au sio? Sana sana experience na training ambayo umeshawahi kuipata hapo awali ndio vinakuwezesha wewe kuwa mzuri kwenye analytical thinking. Lakini katika creative thinking wewe unakuwa unawaza kitu ambacho hujawahi kukiexperience, hujawahi kukiona hapo kabla. Kwa hiyo ni ya pili, creative thinking ama kuwaza kwa, tuseme ndo ugunduzi fulani. Ila sasa tukisema ugunduzi, mara nyingi watu wanaweza kugundua kitu kipya. Ila sasa ni aina ya kuwaza kwa kugundua kwamba umefika mahala hakuna mlango. Sasa unaanza kuwaza nafanyaje kupata sehemu ya kutokea. Hiyo ni creative thinking. Ya tatu ambayo ndo sasa lengo la kujadili leo, nimeamua kuita space thinking. Hii inakosa lugha nzuri ya Kiswahili. Space thinking ambayo yenyewe ni ya kisaikolojia zaidi. Haiingiliani kabisa na analytical thinking. Kidogo inaingiliana na creative thinking, lakini yenyewe inasimama yenyewe kama space thinking, au sio? Sasa tuende kwenye moja kwa moja kwenye space thinking. Kwa nini nasema space thinking na inahusianaje kwenye box? Nilitumia mfano mwingine ambao pia nitautumia sasa hivi. Nikasema kwamba inaweza ikatokea, tuchukulie sasa tuko kwenye zile falme za kwenye zile nchi za kifalme kama Britain, au sio? Uingereza. Uingereza tuchukulie kuna mtoto labda alizaliwa na prince, lakini labda akatoroshwa na mama, kitu kama hicho, hakujua kama yeye ni mtoto wa kifalme. Kutokujua yeye ni mtoto wa kifalme moja kwa moja kunazuia nguvu fulani ambazo angekuwa nazo yeye asiweze kuzitumia. Kwa mfano, labda kuomba kitu na kukipata, kuomba gari na kulipata, na sio tu kuomba, kutoa command kusema kwamba nataka gari, nataka kwenda sehemu fulani, au sio? Anakosa zile power ambazo angeweza kuzipata. Lakini siku akija kujua kwamba yeye ni mtoto wa kifalme na ana haki ya kuwa mtoto wa mfalme na akatambulika, hiyo inambadilisha within a matter of second. Baada ya kujua, inampa power mpya. Kwa akifika hapo ni swala tu la kuuliza, guys, ninaruhusiwa kufanya nini? I say hapa unaruhusiwa, ukitaka mtu akukuletea chakula wewe sema utaletewa chakula. Ukitaka kwenda sehemu fulani sema utapewa dereva. Ukitaka gari fulani sema utapata gari. Ukishajua hivyo wewe inakuwa unasema tunataka, nataka, nataka, nataka. Na hii haina uhusiano na level of intelligence. Sawa, haina uhusiano na level of intelligence. Sasa inakujaje kwamba hii ni issue ya kudiscuss? Ni kwa sababu kwenye hii ambayo inaita space thinking ziko namna mbili ambazo zina athiri. Sawa, cha kwanza ni uwezekano kwamba je, unadhani jambo fulani linawezekana kwa wewe mtu wa identity group fulani? Na nazungumza inawezekana kwa sababu katika dunia inafahamika. Kwa mfano sasa hivi kuna mambo ambayo Tukijiwazia sisi kama Waafrika tunaona kabisa hii kitu ni haiwezekani. Kwa mfano, Waafrika wakasema sasa hivi tunatengeneza ndege. Moja kwa moja kila mtu utaanza kudoubt kwamba aisee, hiyo ndege itaruka kweli? Waafrika wanatengeneza ndege, inakuwaje? Umeona? Lakini ukisikia labda Wajerumani ama Warusi wanatengeneza ndege, kiwango chako cha imani kinakuwa kiko juu. Kwa hiyo unaamini Warusi wanaweza kutengeneza ndege kwa sababu ya background na vitu kama hivyo. Lakini hii kitu ni psychology ambayo imetengenezwa na historia. Sawa? Lakini unaweza kukuta kumbe ukiwaweka hawa watu huku na huku wote kwa pamoja, wote wana uwezo wa kutengeneza ndege. Sasa hili tatizo unakuta sio tu kwa watazamaji wa nje, tatizo linakuja kwa wale wanaofanya hicho kitu. Kama wao pia wako included kwenye ule uwazaji kwamba sisi hatuwezi kwa sababu ni Watanzania au kwa sababu ni Waafrika, moja kwa moja inaathiri matokeo. Na nadhani ndio maana hata kwenye Biblia Yesu, hizi ni kauli Yesu ambao ametoa mwenyewe kwamba sasa kwa utamu inakuja kwa Kiingereza kinakuja kwa utamu zaidi kwamba it shall be done unto you according to your level of your faith, kwamba yani kulingana na kiwango chako cha imani kwenye jambo fulani ndivyo itakavyofanyika kwako. Na hii ni halisi, it's how it is. Kwa sababu ukishaamini kwenye matokeo, sasa hii tunazungumzia kwenye level ya physical hapa, hatujaingia hata kwenye spiritual bado. Ukiamini matokeo, amount of work ambayo utaput, ambayo utaweka kwenye mchakato ni tofauti kabisa na mtu ambaye haamini kwenye matokeo, ambao huyu atakuwa anafanya kuwakilisha, hataweka ile effort ambayo inatakiwa iwekwe kwenye hicho kitu. Sijui kama unanielewa. Kwa hata kama mimi kama siamini kwenye matokeo ya hii kazi ninayofanya sasa hivi, amini usiamini, siwezi kujitesa kutafuta vifaa, kukaa chini na kupoteza labda nusu saa yangu nzima ninafanya hii kazi. Sitafanya hicho kitu. Labda kama ndio hivyo nimeajiriwa, najua ninachopata ni mshahara, lakini kama sina imani ya kupata chochote siwezi kuweka effort. Lakini kwa sababu ninaamini hata kama sipati matokeo sasa hivi, ninajikuta ninalazimika kuweka nguvu kubwa kwenye kazi, nikiamini kwamba kesho itanilipa, au sio? Sasa hiyo ilikuwa ni kwenye kategoria ya kwanza kwamba je, hili jambo linawezekana kwa mtu kama mimi, kwa watu kama sisi wa Afrika, kwa watu kama sisi wanawake ama wanaume, hili jambo linawezekana au sio? Na kategori ya pili ni kwenye kuruhusiwa, kwamba je, hili jambo linaruhusiwa kwetu sisi? Sasa hapa mambo ya tamaduni yanakuja, kwamba katika jamii hii hapa kuna tamaduni hizi. Sasa kwenye tamaduni ziko ambazo ni unakuta ni zimekuwa established kabisa na jamii, lakini ziko tamaduni ambazo zinakuwa zenyewe. Watu wanasimuliana wanasimuliana mpaka inakuwa kwamba sisi tunafanya mambo hivi, kwamba labda sisi wa Tanzania hatupendi kusoma vitabu, kwa hiyo hiyo ni tamaduni yetu. Lakini hakuna sheria ambayo ilikuja ikahalalisha hicho kitu, ila kwa sababu ya mazingira tunajihalalisha hivyo, na kwa kujihalalishia hivyo tunajikuta tunajigrupu huko. Kwa mfano, nadhani wengi mtakubaliana na mimi kwa sasa hivi, ukiwa unasoma kitabu, tuchukulie unasoma kitabu labda How to Become Rich, alafu ghafla marafiki zako wanakuja. 90% ya watu wanaosoma kitabu wa Tanzania ataficha kitabu akiona marafiki zake wanakuja, lazima atajisikia aibu. Maki kuna kusema, naona umeanza kusoma vitabu bwana, unataka kuwa tajiri, kwa utavihakiwa, utafanya nini? Mwisho wa siku utajisikia aibu kwa kusoma kitabu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo activity kwetu hairuhusiwi. Lakini hapo hapo wakimuona mzungu anasoma kitabu, watakwambia angalia mzungu. Wazungu wanafanikiwa kwa sababu wanasoma kitabu. Kwa hiyo usomaji wa kitabu unaruhusiwa kwa mzungu, lakini hauruhusiwi kwa Mtanzania. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa sasa boksi linapatikanaje? Boksi linapatikana kwa kuweka hizo limitation ambazo ni psychological, kwamba bwana, sisi hatuwezi kufanya jambo fulani, siwezi kuanzisha biashara kwa sababu nakotoka sisi ni masikini, hatuna capital, hakuna namna ambayo nitaweza kupata capital. Sitaweza kufanya biashara ama hatuwezi kujiajiri kwa sababu education system yetu haituandai kujiajiri. Hiyo ni psychological wall, tunasema ni ukuta wa psychology ambao unakuwa unajizungushia. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta huwezi kupiga hatua kwa sababu una vitu vingi sana vinakuzuia. Utasema sasa hivi nyumbani kwetu ni maskini, sina capital.
Sina marafiki wa kuweza kushirikiana nao, sina mtu wa kunipa connection kutoka serikalini, sijapata mke mzuri ambaye ananisapoti kwenye mipango yangu ya fedha, sijapata hiki. Kwa hiyo unajikuta hizi sababu hivi visingizio vinakuja kuwa sababu ya wewe kutokupiga hatua. Sasa hiyo ndo inaform kitu kinaitwa box. Kwa hiyo unakuta huyu mtu anaweza akawa yuko very intelligent, na mimi nimetoka huko, manake nimekuwa na faulu sana darasani kutokea primary, nimefaulu sana sekondari, nimefaulu sana chuoni, lakini kuna hatua fulani nilikuwa nashindwa kuzipiga kwa sababu nasubiria mtu akunipa ruhusa kutoka nje. Kwa mfano tu kufanya ninachokifanya sasa hivi, nilikuwa na uwezo wa kukifanya hichi kuanzia miaka labda hata 20 iliyopita, lakini kwa nini sijaanza kufanya kuanzia miaka 20 iliyopita? Kwa sababu naona labda ni wazungu peke yake ndio wanaotakiwa wakae waanze kutupa elimu. Kwa sababu unaona ni mtu fulani ambaye tayari ameshakuwa maarufu ndiye anatakiwa akae atengeneze video za YouTube. Kwa sababu unaona mwalimu labda ambaye tayari ameshajua physics ndio anatakiwa akae afanye hichi. Na ndivyo uwazaji wa watu wengi unavyofanyika, kwamba bwana, I say, umeziona nani chapati za Azam ni mbaya sana, yaani mimi na uwezo wa kupika chapati kali zaidi yao, lakini kwa nini ufanye biashara kama unaweza kufanya vizuri zaidi ya Azam? Why are you still sitting there? Kwa nini usiende kufanya biashara? Sasa unajua sifanyi biashara kwa sababu unajua da kufanya biashara changamoto sana bwana. Changamoto sana, mimi bora tu nikae hivi hivi, bora tu nikae hivi. Lakini anakaa hivyo, lakini anaendelea kulalamika kwamba maisha ni mabaya, maisha ni magumu na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ndio inatengeneza boxi. Wako watu wanatengeneza maandazi makali kuliko unayopata kwa Azam, lakini bado hawawezi kufungua biashara. Sio hawawezi kwa sababu wameshindwa, hawawezi kwa sababu wanadhani hawataweza. It shall be done unto you according to the level of your faith. Hiyo ni kauli moja muhimu sana inatakiwa uelewe. Kwa hiyo sasa pendekezo langu ni nini? Pendekezo langu ni kwamba namna pekee ambayo unaweza ukatoka nje ya box ni pale ambapo utaanza kupokea taarifa mpya. Watu watakwambia kwamba bwana, huna capital kweli, lakini capital haichangii wewe kushindwa kufungua biashara kwa sababu ziko namna kadhaa. Kuna watu wanatafuta sehemu ya kuwekeza, kuna watu wanatafuta sehemu ya kupatana nao, kuna watu wanataka tuje na business idea, wao watatoa pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uwe na level of possibilities, uwe na aina nyingine ya kuwezekana kufanyika kwa jambo fulani. Napenda kauli ambayo alitumia Robert Kiyosaki kwenye kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad pamoja na vitabu vingine ambavyo vinafuata. Anakuambia usiseme I cannot afford this. Sema natafuta namna ya kuafford hii kitu. Kwa hiyo inawezekana ukawa huna pesa wakati huo, lakini kauli mbili zikawa zina maana mbili tofauti. Ukishasema I cannot afford this, maana yake umesurrender, maana yake wewe umeshasema bwana, mimi sitaki kujihusisha na kitu. Lakini ukisema kwamba natafuta namna ya kuafford hii kitu, maana yake unajipa uwanja wa kutafuta machaguo mbalimbali. Na amini hakuna njia moja ya kufanikisha jambo, ziko njia nyingi. Sema inaonekana ni ile ambayo imezoeleka, ila ukikaa chini ukatulia, siku zote huwa kuna njia nyingi za kuweza kufanikisha jambo. Unaweza usipite straight kwenye njia moja kwa moja, lakini ukajikuta umekatakata kona. Kwa mfano kama mimi nimekuwa na malengo mengi mpaka kuja kuanza kufanya hizi video za YouTube imekuwa ni moja kati ya wanaita nini, kwamba kuna barabara kubwa lakini unajikuta unaanza kupita kushoto, lakini lengo lako ni kule kule, ili mambo yakija kukaa sawa unarudi kwenye main road, au sio? Na that's how it's supposed to go, ndivyo inavyopaswa iende. Sawa. Sasa kifupi, hivyo ndivyo maana ya thinking outside of the box, kwamba waza namna mpya za kuwezekana. Na kwa kuconclude kwamba sasa labda point ya pili, unawezaje kuwaza nje ya box zaidi ya kupata taarifa mpya? Huyu ni nani? Brian Tracy, pia mwandishi wa kitabu cha Psychology of Selling na vitabu vingine. Kuna kauli moja ambaye pia amekuwa anapenda kuitumia. Anasema wakati fulani kaa chini ajiulize kwamba what if kama ningekuwa nina resources zote ambazo nazitaka, je, ningeweza kufanya hii kazi? Kwa mfano, wewe ambaye sasa hivi unasema huwezi kutengeneza video za YouTube labda kwa sababu hauna vifaa, swali linakuja ni kwamba jiulize, je, kama ikitokea ningekuwa na hivi vifaa ningeweza kutengeneza video za YouTube leo? Jiulize hilo swali. Alafu kama jibu lako litakuja kuwa ni ndio, ningetengeneza, Rudi tena nyuma, jiulize sasa, kitu gani kinanistopisha mimi nisiwe na hivi vifaa sasa hivi? Kitu gani kinanizuia? Halafu tafuta namna ya kuunganisha haya maswali matatu. Je, kwamba labda ulikuwa unataka kuwa mwalimu labda wa vitendo, wa kufundisha vijana wa mtaani. Labda lakini unasema bwana, serikali inanizuia na vitu kama hivyo. Jiulize, je, serikali kama ingeniruhusu ningefanya kweli hili jambo? Jibu lako kama ni ndio ningefanya, rudi tena jiulize, je, hii serikali inanizuiaje na natakiwa nifanya vitu gani labda ningepaswa nivifanye ili niweze kupata kibali kutoka serikalini? Siku zote majibu huwa yapo, isipokuwa visingizio huwa ni namna ya sisi kuweza kujipa ruhusa ya kutokufanya zile hatua ambazo tunapaswa tujifanye, ambazo tunapaswa tufanye, na ndio inatengeneza box. Kwa hiyo mtu anapokuambia think outside of the box, ina maana jiondoe kwenye zile psychological walls ambazo wewe unajitengenezea mwenyewe na zinakulock. Na hizo sababu sio kwamba huwa ni za uongo, huwa ni sababu za ukweli, lakini mara nyingi unakuta hazina uhusiano na wewe kupiga hatua kwenda mbele. Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki yangu, kuanzia sasa think outside of the box. Achana na visingizio. Jiulize, how will you afford? How will you overcome? Usiseme siwezi, usiseme I cannot afford this. Ndio hatua ya kwanza ya kuanza kutoka nje ya box. Asante sana na nikutakia wakati mzuri. Nikukumbushe tena, hakikisha umesubscribe ili kuweza kupata video nyingine ambazo nitakuwa nikiziachia kutoka hapa kupitia kwenye session ya Consulting Desk, lakini pia video nyingine ambazo huwa nazitoa ambazo ni random, lakini hii ni maalum kwa ajili ya vijana wangu, vijana wenzangu wa miaka 10 mpaka 25. Asante sana na nikutakia wakati mzuri. Bye bye.